Maswali bado ni mengi kuhusiana na ili sekeseke la UVIKO19 ambalo kwetu nchini Tanzania tulipewa taarifa ya kisa cha kwanza Machi 16 mwaka 2020, hiyo ni mwaka jana, lakini dunia kwa ujumla wake hii kitu tulianza kuisikia kuanzia huko mwaka juzi, kwa maana ya mwaka 2019. Tunaambiwa hata ile 19 ile inatokana na ugunduzi wa hiki kirusi kwa maana ya mwaka 2019 ndio tukaambiwa COVID-19 ama UVIKO19. Lakini baada ya hapo maswali yamekuwa ni mengi, maswali kuhusu ugonjwa wenyewe, maswali kuhusu namna ya kujikinga, maswali kuhusiana na chanjo. Na leo tumepata fursa ya kipekee ya kukutana na viongozi wa vyama vya kitaaluma vya afya pamoja na chama cha walimu Tanzania. Lengo ni kuweza sisi watusaidie kuweza kupata ufafanuzi wa masuala mbalimbali. Tuwashukuru sana Wizara ya Afya wakiwa wanashirikiana na wadau wa maendeleo kwa maana ya UNICEF pamoja na taasisi ya Benjamin William Mkapa ambao wametusaidia kwa sehemu pia kuiwezesha session hii ambayo inatusaidia kutupa maarifa ya ziada kuhusiana na baadhi ya maswali ambayo bado sisi wananchi wa kawaida tupo nayo kuhusiana na kirusi cha corona ama na ugonjwa pia wa UVIKO19. Tumezungumza mambo kadhaa hapa tumeyasikia, lakini katika sehemu ya panelist ambayo tumepata pia bahati ya kuwa naye leo ni Mr. Yahaya ambaye yeye ni rais wa chama cha wataalamu wa maabara, na najua kuna maswali na Mr. Yahaya ambayo yanajikita kwenye hilo eneo. Sehemu ya maswali ambayo mimi nadhani nimekuwa nikiyaona, nadhani ni fair kukuuliza wewe, unaweza kuwa ni mtu sahihi. Ni pamoja na kumekuwa na issue kwamba bwana, hii chanjo hizi zinazokuja Afrika hizi huku kwetu huku ni tofauti na zile ambazo wanachoma wenzetu kule kwenye nchi zilizoendelea. Sasa nyie ndio mnaokaa kule maabara kule, sisi tunaona tu kwenye TV, tunaona picha picha picha, lakini nyie ndio mnaozichungulia hizi, ndio mnajua zina nini ndani na vitu kama hivyo. Unaweza ukatusaidia kidogo kwenye hilo eneo? Kuna utofauti wa chanjo ambazo zinachomwa kwenye nchi zilizoendelea na hizi ambazo zinakuja huku kwetu?
Asante sana Siza. Kwanza ni wasihi wananchi pamoja na wataalamu wote wasiwe na hofu na hizi chanjo. Chanjo tunazochoma sisi ndio zile zile ambazo wanachoma wenzetu kule nchi zilizoendelea kama vile Ulaya na Marekani. Lakini pia viwanda ambavyo vinatengeneza hizi chanjo ndio hivyo hivyo ambavyo chanjo wanazozitumia wao ndio hizi zinaletwa kwetu.
Ndio.
Na haya ni maneno tu ambayo yanatolewa na baadhi ya watu kwenye mitandao na nini, ili tuogope kwenda kuchanja. Lakini hakika kabisa chanjo hazina tatizo na ndio hizo wote tunazitumia.
Okay.
Kwa hiyo tunachoweza kuwasihi wananchi na wataalamu wengine wote ni kwenda kuchanja kwa pamoja kwa kauli moja ili tuweze kutokomeza ugonjwa huu wa COVID-19 kama tulivyoweza kutokomeza magonjwa mengine.
Okay.
Tumeshakuwa na chanjo nyingi kabla ambazo zimetusaidia kuondoa magonjwa ambayo yalikuwa yanatusumbua kama vile ndui, polio. Tulichanja na zilitoka kwa hao watu wa Ulaya na tulisaidiwa kwa nguvu kubwa kuweza kuondoa hayo matatizo. Kwa hiyo na hapa sasa tukiungana kwa pamoja tukaenda kuchanja, hata hii corona tunaweza tukaitokomeza.
Ndio. Asante Yahaya. Hivi mmoja wetu anisaidie jamani. Nimesoma kwa kodi zetu. Sione kama nawaonea. Tumekuwa tukisikia actually Yahaya ulipozungumzia kuhusiana na hiyo issue ya kuna magonjwa ambayo tumeshayaondoa kwa kutumia chanjo, ambayo ni kweli tunayajua na hizi kama ndui na nini watu wengi tumechoma. Kuna issue ya kwamba hii chanjo ya corona hii, kuna watu wanajiuliza bado ni chanjo gani ambayo hata ukichoma bado unapata ugonjwa. Si tulijua kwamba bwana chanjo ukichoma upati ugonjwa, ndo maana ya chanjo. Sisi ndo tunachojua huko mtaani, sawa.
Ndiyo.
Sasa chanjo gani ambayo hata ukichoma bado unapata nani, unapata ugonjwa? Hem, nisaidieni. Na ikiwezekana mnipe mfano halisi kwamba je, katika hayo magonjwa mnaosema tuliyashinda kwa chanjo, si ndio hivyo?
Yeah.
Kuna mifano ya magonjwa ambayo bado tulichoma labda chanjo kwenye hayo magonjwa ya zamani hayo, ukiacha corona, lakini bado unaweza kupata huo ugonjwa au corona ni ugonjwa wa kwanza?
Okay.
Dr. Elisha, utatusaidia?
Labda nijibu. Yes. Asante sana. Kwanza nimshukuru Yahaya kwa jinsi alivyoweza kuelezea ya namna ya kuweza kupata hichi. Kabla kujibu swali lako, ni kuweza kuongezea pale alipozungumzia kama hizi chanjo ndo zile zile. Kwa sababu hizi chanjo kwa mfano ambazo tunapata hapa nchini kwetu, Projection za Tanzania ni kwamba katika 20% ya chanjo ambazo tunataka tupate zitatoka kwenye chombo fulani cha WHO inaitwa, yani chombo cha shirika la afya duniani inaitwa Global COVAX Facility, ambazo chanjo zote zinaletwa pale, wao ndo wanaangalia ubora wake then wanazisambaza kwenda kwenye nchi zingine.
Okay.
Kwa mfano hapa kwetu tumepata hizi chanjo kutoka kwenye Global COVAX Facility ambayo ndio inafanya hiyo kazi ya uchunguzi na kuisambaza kwenye nchi zingine. Kwa hiyo ni na shirika la afya duniani ni shirika kubwa ambayo iko credible. Lakini pia zikifika hapa kwetu lazima zipite TMDA. Zipite pale taasisi ya dawa na vifaa tiba kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na kuangalia ubora wake. Na ndio maana sisi hapa nchini kwetu pamoja kwamba WHO imesema chanjo 8, sisi kwetu tumependekeza chanjo 5 ambazo zinatolewa baada ya kufanyiwa uchunguzi.
Okay.
Na ndio hizi tunaendelea kuzipata. Kwa hiyo hiyo inakwambia kwamba hizi chanjo zimekuwa salama. Lakini hizo nakumbuka tumechanja Johnson Johnson ilikuja, ilikuwa na dozi 1,058,000.
Ndio.
Hatujawahi kupata mtu ambaye amesema amepata madhara au amefariki kutokana na chanjo.
Na chanjo.
Kwa hiyo hiyo tu ni research tosha ambayo inaonyesha kwamba kweli hizi chanjo zimekuwa salama na zote zimeisha, zote zimeisha.
Na zote zimeisha. Watu wameshachanja, okay.
Yes. Swali la pili ilikuwa ni
Hilo sasa Dr. Elisha. Kuna ugonjwa katika hayo magonjwa ambayo mnasema of course tunayajua na sisi huku wananchi wa kawaida, sawa, kwamba kuna magonjwa kweli tumeyashinda kwa kutumia chanjo, lakini kuna ugonjwa katika hayo ambayo bado unachoma chanjo na una uwezo wa kupata ugonjwa kama ilivyo kwa UVIKO19, kwa sababu hilo ndo swali letu kwamba chanjo gani ambayo ukichoma bado unaweza kupata ugonjwa?
asante. Nafikiri ukielewa malengo ya chanjo ndio unaweza kujibu haya maswali vizuri na mtu anaweza kuelewa malengo makubwa ya chanjo. Hakuna chanjo ambayo ina uwezo wa 100%. Actually hii ndio mara ya kwanza dunia inapata chanjo ambazo zina uwezo wa asilimia kubwa. Kwa mfano JJ ilikuwa na asilimia kuanzia 69 na kuendelea mpaka 78 kutuzuia tusipate corona. Lakini ilikuwa na uwezo kutuzuia mpaka 95% tusipate corona kali. Kwa mfano Sinopharm inatukinga up to 98, I mean 80%, 80% tusipate corona, lakini inatuzuia kwa asilimia zaidi ya 100, yani kama 100% tusiingie kwenye corona kali. Kwa hiyo ukielewa malengo mapana ya chanjo sio kutuzuia tusipate tu ugonjwa. Kwa hiyo kumbe unaweza ukachanja alafu ukaendelea kupata ugonjwa.
Okay.
Na tuna mifano mingi. Unajua kwa mfano polio uwezo wake ni 60% tu. Umeona, lakini tulichoma.
Ambao polio tulichoma. Okay.
Sasa hivi polio tunachoma siku tatu nafikiri.
Tatu.
Kwa hiyo polio ilikuwepo na ilikuwa ni 60% tu. Kwa polio pamoja na hayo watu waliendelea kupata polio, lakini kadri watu wanavyozidi kupata chanjo wengi, tunatengeneza kinga inaitwa kinga jamii ambayo inasaidia sasa kuweza kuondoa polio kwa mfano hapa kwetu. Lakini ugonjwa mwingine kwa mfano ndui. Ndui ilianza kutolewa, ndio chanzo ya kwanza kutengenezwa duniani mwaka 1798, na by then kulikuwa na upinzani mkubwa sana kuhusu chanjo. Na ndui ilikuwa ni ugonjwa ambao ilisumbua dunia na iliua watu wengi sana. Lakini ni ugonjwa ambao uliondolewa. Kuna magonjwa kwa mfano very simple, ugonjwa ambao sio simple, lakini ugonjwa ambao naweza nikatolea mfano wengi, wengi wanaojua, ugonjwa kama wa TB. TB ukiwa mdogo tunachomwa chanjo inaitwa BCG. Ukiwa mtoto akizaliwa kabla hajatoka hospitali au akizaliwa nyumbani akiletwa hospitali anachomwa BCG ya TB kuzuia tusipate TB.
Okay.
Lakini leo ukipima Watanzania hapa, hata sisi tuliokaa hapa ukitupima wote tutakuwa na vimelea vya TB. Umeona? Yes. Lakini hatupati TB kali ambayo tunaanza kukohoa na kutoka jasho na kupata madhara kwenye mapafu kwa sababu ya ile chanjo ambayo tunayo.
Kwa sababu ya hiyo chanjo. Okay.
Yeah, kwa hiyo huu ni mfano wazi, lakini pia mwaka jana au mwaka juzi tulipata outbreak ya ugonjwa wa surua maeneo ya Singida, maeneo ya Shinyanga na Simiyu.
Ndio.
Kwa kuna vitu ndio ni breakthrough infection ambazo zinaweza zikatolewa. Ndio maana tunasema chanjo zina uwezo kutuzuia kwa asilimia kadhaa, lakini kwa hakika kwamba hatuwezi kuingia kwenye ugonjwa mkali kwa 100%.
Kwa hiyo unachosema Dr. Elisha ni kwamba huu sio ugonjwa wa kwanza, kwamba unaweza ukachoma chanjo na bado ukapata ugonjwa, isipokuwa utokwenda kwenye hatua ambayo ni mbaya zaidi.
Sio ugonjwa wa kwanza ugonjwa, lakini yes, yeah. Kwa hiyo lakini pia ni kwamba pamoja kwamba inatuzuia tusipate COVID au kwa mfano kama hii, uwezo yani ukiwa umechanja uwezo kuambukiza mtu mwingine unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu zile virusi ulivyo navyo vimekuwa vishafubazwa na ile kinga ulionayo.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwenda kwa mtu mwingine Zinaenda zikiwa very inactive, yani haziko active kusababisha ugonjwa kiasi hicho. Kwa ndio maana tunasema tukichanja leo, kama tungeweza kuchanja wote katika jamii wote, yani tungekata ugonjwa. Na ndio maana hizi zimekuja, tumeanza na alpha, tumekuja beta, sasa hivi ikaja delta, sasa kuna omicron. Ama mabadiliko yanatokea kwa sababu watu wengi hawajachanja. Kwa ugonjwa unahama unaenda kwa watu wengine, na mdudu pia anajifunza kulingana na mazingira. Kwa anabadilisha protini zake kutengeneza aina nyingine ya kirusi. Kwa kama tungeweza kuchanja kwa pamoja, tungeweza kuzuia ule mnyororo wa ugonjwa na hata hiyo mutation hizo ambazo tunazungumzia zisingeweza kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo malengo makubwa ya chanjo inatuzuia tusipate ugonjwa, lakini malengo mapana kabisa tusipate ugonjwa mkali.
Asante Dr. Elisha. Swali ambalo linaweza kuonekana la kawaida, lakini jamani tunalo sisi huko mtaani. Hawa jamaa kama wameweza, tena nikutupie wewe hapo Dr. Lilian, kama hawa jamaa wameweza kutengeneza chanjo ya hii ya uviko 19, mbona hawajatengenezea miaka yote hiyo chanjo ya ukimwi?
Asante kwa hilo swali lako zuri.
Ni nzuri kweli.
Na kichokozi.
Ili goma manake sasa hivi manake ni mwaka wangapi huu kwa virusi vya ukimwi dunia?
Kwa sababu ni kweli, ni kweli. Zaidi ya miaka 40, kwa sababu toka miaka 80, 78, 80,
Miaka 80, 80,
Tunakwenda karibu miaka 40.
40.
Miaka 40 ni mtu anazaliwa mpaka anafikisha umri kikatiba ambao anaweza akagombea urais wa nchi na tukampa kura zote.
Ana wajukuu.
Kwa nini corona chap imepata chanjo? Hawa jamaa bwana kama wanatupenda, kwa nini wasitutengenezee ukimwi?
Ni kweli. Asante kwa hilo swali. Ukimwi kweli umekuwepo kwa miaka mingi sasa, karne na amini decade, Miongo minne, decade nne zimepita.
miongo minne sasa.
Ndio.
Ni kwamba wote ni virusi, lakini sasa kuna tofauti. Kirusi kinachosababisha corona, kitu kinachokitengeneza structure yake ni aina moja ya protini ambayo tunasema ni mRNA.
Okay.
Wakati kirusi cha ukimwi chenyewe kina vinasaba vya aina mbili, mRNA pamoja na nini na DNA. Sasa katika utaalamu ule wa kutengeneza, ni rahisi kutengeneza na kukiua kirusi ambacho kina aina moja ambayo ni RNA peke yake, kwa sababu kirusi kikiwa kinaweza kujibadilisha, kwa mfano cha ukimwi kinaweza kikajibadilisha. Kwa mfano umekitarget kwenye mRNA kikajiendea kwenye DNA, na DNA tunasema inaingia ndani kabisa ya seli. Sasa kuitarget seli inakuwa ni changamoto, inabidi uwe seli za kawaida za binadamu ili kuweza kukifikia. Kwa hiyo kidogo imekuwa ni trick. Kwa hiyo ndio maana mnaona mpaka sasa hivi kupata chanjo ya ukimwi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Wakati chanjo ya corona imekuwa ni rahisi kwa sababu tu ya mfumo wa jinsi ambavyo ile structure imetengenezwa. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu, na ndio maana mnaona mpaka sasa hivi chanjo ya ukimwi ni changamoto.
Okay.
Tuna dawa tu za kufubasha vile virusi visiweze kuibuka na kusababisha madhara makubwa, lakini chanjo kama chanjo ni challenge bado.
Unajua kuna wakati hapa tunazungumza kwa nawaza hivi kirusi kinajua kama tumekaa hapa tunakijadili. Hapo kirusi kimesomea shule gani? Sasa nyinyi mmeenda mmesoma sijui MUHAS wapi?
Kimesoma Wuhan.
Chenyewe lakini kina akili, kiko smart, kinajibadilisha, kinaenda hivi mara hivi.
Kama kinajua.
Alafu nani aliumba kirusi? Hayo ni maswali ya siku nyingine. Moja kati ya vitu ambavyo inawezekana kuna baadhi ya watu labda miongoni mwetu tunapata kidogo tunasita kwenye ishu ya chanjo. Nadhani namna ambavyo tunaona baadhi ya wenzetu ambao wakichanja wanapata changamoto yale mnaita maudhi madogo madogo yanapokuwa yanajitokeza. Unajua kwa maana ya utoaji wa huduma, watu ambao mpo mbele kabisa, mstari wa mbele kwenye kutoa huduma kwa maana ya kile kitendo chenyewe cha kuchanja ni wauguzi, mnafanya hiyo kazi. Ishu ya maudhi baada ya kuchanja hiyo imekaaje? Kwa sababu nyie mnafanya hiyo kazi, ni kweli kama mnavyosema ni maudhi madogo madogo, ama wewe mwenyewe utusaidie Steven, kwa sababu wewe upo unatokea kwenye chama cha wauguzi na kama kiongozi pia, ni kuna scenario ambazo zimeshatokea umeona kabisa issue ambayo ni serious imempata mtu baada ya kuwa amepata chanjo tu, yani kiuwazi kabisa.
Ndio. Sawa, nashukuru ndugu Sizia kwa swali lako zuri ambalo pia linaleta sintofahamu kwa wengi, labda kwa kutokuwa na taarifa sahihi.
Yeah.
Lakini kwanza kabisa nijaribu kumzungumzia kama unazungumza vizuri kwa muuguzi huyu ndo mtu ambaye yuko kwenye front line, maanake ndo katika utoaji wa chanjo yenyewe. Lakini
Hiyo nadhani ni katika njia ya ufupi zaidi, lakini ukiangalia kama huyu mtu anayetoa chanjo, maanake ni mtu ambaye tunategemea kwanza yeye anatakiwa awe ameelimika, maana kwamba anafahamu umuhimu wa hii chanjo, lakini pamoja na madhara yake.
Yes. Okay.
Na ndio maana ukienda kwenye utaalamu zaidi, maanake huwezi kumpa chanjo mtu iwe ni mtaalamu wa afya au mtu mwingine ambao ni katika taaluma mbalimbali au wananchi wa kawaida kabla hujampa elimu. Kwa maana kwamba lazima umpe elimu ambayo inajitosheleza ili aweze kufahamu. Na ndio maana utakuta watu wengi katika hizi alivyozungumza Dr. Risha na wataalamu wengine kwamba mwanzoni hapo zilikuja chanjo kadhaa, si ndio? Na watu wote walikuja kuchanja. Maana ni wale waliofika kwenye maeneo yale ya kutolea huduma, maana hawakusikiliza taarifa kutoka pembeni, maana waliweza kuelimika kwa usahihi.
Okay.
Na kama waliweza kuelimika kwa usahihi, maana waliweza kuchukua initiative ya kuweza kuchanja. Kwa sisi kama chama cha wauguzi, kwa effort yetu ilikuwa kwanza ni kuwafanya hao wauguzi ambao ndio watoa huduma wanafahamu nini maana ya hii chanjo kiuhalisia, ambao kwa namna moja au nyingine tumejaribu kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo baada ya wauguzi kwa sasa tunavyoenda kwa niseme kwa tafiti ambazo zinaonekana watu wamefanya, kwa sababu wanafanya wauguzi pamoja na watu wengine katika Wizara ya Afya.
Wauguzi wenyewe wanachanja? Ndio.
Sasa tunakwenda ukiangalia target ya serikali kwa nakusudia kwa wagonjwa, kwa wahudumu ambao ni wa afya kabisa, inaonyesha matumaini kwa sababu ni more than 50% ya watu wa huduma wa afya, kimaanisha na wauguzi wako it's more than 50% ambao wameshachanja mpaka sasa hivi, na ndio ambao hao ndio tunawategemea waweze kutoa either elimu, lakini pamoja na kile huduma yenyewe ya chanjo.
Ndio. Okay. Manake pia unachosema Steven, pia hatari vile vile upo kwenye hatari kubwa zaidi, kwa sababu manake muuguzi anakutana na wagonjwa kila siku, ambapo sehemu yao ni wagonjwa ambao wanakuta ni wa uviko 19.
Ndio. Sawa sawa.
Okay.
Ndio. Asante sana pia umejaribu kunikumbusha hilo eneo, na kama alivyokuwa amezungumza mwalimu mwanzoni, kwamba pamoja na kwamba walimu pia ni kundi kubwa ambao linakutanisha watu wengi, maana yake hata transmission, mode of transmission inakuwa ni kubwa zaidi.
Ndio.
Ndivyo unavyorudi pia kwa muuguzi, kama alivyozungumza kwenye front line, maana yake huyu ndo anakutana na either watu kuwapa elimu au wale wanakuja kuchoma ambao ni kundi kubwa. Kwa hiyo maana yake yeye mwenyewe yuko kwenye, kama hajachanja, yuko kwenye hatari kubwa ya kuweza kuambukiza wengine.
Ndio.
Lakini wale wanaokuja, maanake kama hawatakuwa hawajachanja, pia ni rahisi kumpatia yeye uwezo ya maambukizi ya kirusi cha corona na ikaleta shida aidha kwenye familia yake au watu wanaomzunguka katika maeneo yanayotoka kutoka. Sasa hii yote ndio tunasema lazima tumuelimishe kwa muuguzi afahamu pamoja na wataalamu wengine wa afya aweze kufahamu ili aweze kuweza kuwatoa huduma. Sasa niende kwenye swali lako la msingi ambao umezungumza kwamba sasa je, kuna maudhi madogo au madhara wengine wanasema. Lakini sisi wauguzi tunasema kulingana na tendency ya chanjo jinsi ambavyo inaenda na mwenendo ambao tunajaribu kuona kwa jinsi ambavyo watu wanaripoti, kwa sababu unapotoa unaangalia pia na ile feedback kutoka kwa watu ambayo unajionea wanapata je madhara ambayo sasa ni maudhi madogo madogo kutokana na chanjo.
Ndio.
Lakini mpaka saa hizi ninaweza kusema kwamba hizi chanjo kama walivyozungumza wataalamu wengine, kama zungumza, zimejaribu kufuata taratibu na hatua za teknolojia ya hali ya juu. Kwa hiyo hata maanake ukizungumza hatua na taratibu kwa usahihi, maanake ndivyo unavyopunguza rate, kwa sababu shida iko kwenye efficacy na safety ya chanjo.
Ndio.
Maanake kama kwa teknolojia ya juu, maanake itapunguza maudhi na madhara madogo madogo. Kwa hiyo katika statistics za katika watoa huduma ambao wanaripoti, unakuta maudhi ni madogo, ni kama mtu akishachanja anapata zile homa ndogo ndogo, ni homa ndogo ambazo
Yes. Hamjapata kesi hata moja ya kwamba bwana kuna mtu kama ambavyo sisi tunaona wakati mwingine kwenye mitandao bwana kachoma sijui kafanyaje, hamjaipata hiyo?
Ni vizuri sana kwa sababu mpaka saa hizi hakuna kesi iliyoonyesha kwamba ina madhara makubwa, kwa sababu watu wengine ndio ambao sawa walikuwa wanaweza kuganda damu au kafanya ndio maana nikasema mauzi ambayo imeripotiwa mpaka sasa ni mauzi madogo madogo.
Hamjapata kesi hata moja? Okay.
Maana hii inaonyesha chanjo ni safe, lakini pia ina ufanisi wa hali ya juu.
Shikilia hapo hapo Steven, narudi kwako. Mwalimu, tusaidie.
Ndiyo, ndiyo,
Mwalimu Dina, kwa sababu kundi la walimu tunasema ni kundi kubwa, na umetuambia kwamba nao walimu sasa hivi wana mwamko, wanajitokeza kwenye swala la kuchanja.
ndiyo.
Mnapopata mrejesho kama chama, kuna mrejesho wote ambao mmeshapata wa issue labda ambayo kuna mwalimu amechanja na labda amepata madhara makubwa?
Hapana, hatujasikia kwa kweli, na tuna mawasiliano kutoka juu mpaka chini shuleni, hatujawahi kupata jambo hilo.
Okay.
Kwa hiyo kwa walimu waliochanja hatujapata kesi kama hiyo.
Kwa walimu waliochanja. Okay.
Ndiyo.
Asante. Steven, nisaidie kitu kimoja. Tumekuwa tukisikia kwamba
Sasa naweza nikaingilia kabla hujamalizia.
Kuongezea, sawa sawa, it's fine Dr. Elisha.
Just nafikiri nishukuru sana Steven pamoja na Mwalimu Dina kwa walivyo respond kwenye hilo, na kwa sababu watu wengi walikuwa na hiyo wasiwasi kwamba tukipata hizi chanjo tutapata madhara haya, tutageuka kuwa mazombi. Sijui labda tunapozungumza ndio tumeshageuka kuwa zombi, sijui. Lakini tuliambiwa kwamba tutageuka kuwa mazombi, damu zitaganda, lakini tunayo evidence hapa kwetu ambayo ni iko wazi. Tukizungumzia tu chanjo ambazo tumepewa. Mpaka jana nafikiri takwimu za wizara imetuonyesha karibu tumeshatoa dozi zaidi ya 1,200,000 nafikiri. Yaani watu ambao wameshapewa zile chanjo.
Ndio.
Na katika hizo chanjo including zile za JJ Johnson Johnson ambayo ilikuwa ni 1,058,000. Lakini katika hizo chanjo zote ambazo zimeshatolewa, hatujaona mgonjwa ambaye amekuja kulalamika kwamba amepata madhara makubwa. Na unaweza kukuta wagonjwa wengine, labda mwingine anapata reaction ya siku 2-3, anaenda hospitali anahudumiwa, anapona. Lakini hayo makubwa sasa, damu imeganda, ambayo yanapigiwa kelele kila siku, hatujawahi kuyasikia.
Okay. Na nyie kama wataalamu wa afya, kwa sababu mpo hospitalini, ni kweli kabisa kusema cha ukweli, kuwapia kwa Mwenyezi Mungu, hamjakutana na kesi hata moja ambayo jamani,
Kwa hiyo ndio hatujaona. Hatujaona. Nilikwambia
tusipambe pambe jamani, tusipambe, yani tuongee kiukweli, hamjakutana hata kesi hata moja ambayo mnasema hii mbona kama kidogo imevuka ule mstari wa tunachokiita maudhi madogo madogo.
kuna kesi moja, nilikwambia kuna kesi moja ambayo tuliwahi kupata.
Nyote mpo hospitalini nyinyi, si ndio hivyo?
Kuna mama ambaye ni makamu kidogo, ambaye ana historia kuwa na allergy na dawa.
Yes. Okay.
Kwa alipopewa ile chanjo akapata allergy reaction, kama yani mzio tunaita allergy.
Mzio.
Kwa mwili ukavimba kidogo. Lakini baada ya kuhudumiwa baada ya wiki, na actually tulikuwa tunamfuatilia sana.
Ndio.
Baada ya wiki, baada ya kupewa dawa, kwa sababu allergy inatokea kila siku. Unaweza ukaenda kwenye maua ukatokea umevimba. Si ndio? Kuna wengine unapewa penicillin kwa mfano, dawa hizi, mtu anaweza akavimba. Kwa hiyo ni mgonjwa ambao tulimpata, actually hata wizara ilikuwa inamfuatilia. Na baada ya muda, baada ya wiki nafikiri wiki mbili, akarudi kwenye hali yake ya kawaida na yuko vizuri.
Okay.
Kwa hiyo wale wenye, ndio maana kwenye wakati wa kutoa chanjo, nafikiri wauguzi wanajua wakati wa kutoa chanjo lazima wamuulize mgonjwa, je, umewahi kuwa na allergy au mzio wa dawa yoyote? Kwa hiyo lazima hiyo swali lipo. Kwa hiyo ukishakuwa na mzio lazima unafuatiliwa kuona.
Hivi mzio ndo allergy?
Yes.
Ndo, asante.
Kwa maana yake serikali inatengeneza mfumo mzuri kupitia Wizara ya Afya kuweza kufuatilia wale ambao wamechanjwa, lakini wale ambao wana matatizo mengine.
Okay.
Kwa kama mtu ana matatizo hata pia na pressure, watu wenye kisukari, wenye nini, inakuwa documented. Alafu then unafuatiliwa kuangalia kama unapata madhara. Kwa hatujapata taarifa yoyote ambayo inasema kuna mtu kapata madhara makubwa sana kutokana na.
Kutokana na chanjo. Mimi nadhani mpaka hapa tumejifunza vitu vingi. Sio mwisho, lakini najua kabisa tutaendelea kujifunza kwa sababu inawezekana jinsi hili dude linavyokwenda na huko duniani tunasikia nao linakuja na mambo mapya kila siku. Inawezekana akaendelea kuibuka maswali. Lakini kwetu sisi siku zote tumeendelea kuwa na imani na hao wataalam ndio ambao unapokwenda hospitali ndio kimsingi ndio kama wakati huo ndio unamwachia pamoja na Mwenyezi Mungu, lakini unakuwa na yeye umemwachia na sehemu yake ya kuweza kutetea uhai wako. Tulikuwa tunazungumza, nadhani alizungumza Profesa Mohamed Janabi, alitoa mfano mmoja mzuri sana, akasema kama mimi daktari ambaye nina kwenye sehemu ya kazi ambazo huwa nazifanya za upasuaji wa masuala ya moyo, huwa ninaweza kutumia muda mpaka wa masaa 4 5 kusimamisha moyo ili nifanye operation fulani, na baadaye na ubusti unaendelea kufanya kazi. Kama unaniamini kwa kitu sensitive kama hicho, iweje usiniamini kwenye issue unapokuambia kuchanjwa ni salama? Na akatumia of course mfano wake kwamba mimi pia nimechanja. So all in all tunachosema ni kwamba tunaamini kwamba taarifa sahihi wakati zote inapokuja masuala ya kitaalamu tutazipata kutoka kwa wataalamu, na kimsingi ndio ulikuwa msingi wa kutengeneza session ya leo ambayo of course wametuwezesha Wizara ya Afya wakiwa wanashirikiana na UNICEF pamoja na taasisi ya Benjamin William Mkapa.